Mtazamaji wangu, hali ya kisiasa sio mzuri katika maeneo ya Mount Kenya, ambapo viongozi wa mrengo wa serikali na wakosoaji wakuu wa aliyekuwa naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua wamejenga kambi ya kumbomoa Gachagua kisiasa, huku wengine wakimtishia maisha kwa kukiri hadharani kuwa iwapo Gachagua atafanya kinyume na matakwa yao, taswira halisi inaashiria atafanyiwa jambo ambalo atakuja kujilaumu mwenyewe. Naam, karibu sana kwa dawati letu la ripoti, na kabla tusonge mbele, naomba nikuchezeshe kipande cha video ambacho kinaaminika ndicho chanzo kuu cha tumbo joto ya kisiasa na ripoti za siku ya leo.
Ile shida ilifanya mimi nakosana na William Ruto ni kujaribu kugawanya Mount Kenya into two, na nikamwambia haiwezekani. Hii wabunge wetu walidanganywa ati shida ya Kenya ni Rigathi Gachagua, ati akitolewa barabara zitajengwa. Zimejengwa sasa? Ati akitolewa kutakuwa na maji, iko maji? Ati ikitolewa iko madawa kwa hospitali, iko madawa? Sasa nyinyi wabunge, how foolish can you be? Sina Biblia na mnajua alitudanganya, anaita nyinyi tena anadanganya nyinyi, mnapiga ndugu yenu. Sasa muko na shida na hawa, mtaonana na hii watu.
Haya ni maneno na matamshi yake naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua akiwa katika kaunti ya Embu ya mnamo tarehe 3 mwezi huu wa Januari katika hafla ya kumuaga mwenda zake Eric Mutugi. Siku chache baadaye, matamshi yake naibu wa rais wa zamani Rigathi Gachagua yamejibiwa.
Nataka tutoe ilani ya Your Excellency, pole tuko kwa kanisa na wewe ni mpole, lakini Rigathi Gachagua mjumbe wake ameenda, nilikuwa ni mtume, asiingie Mbeere North tena kuja kutapika matope hapa. Na kama anaingia Mbeere North, Your Excellency, usituulize ile atatendeka, but we want discipline in Mbeere North and we want to move together as one people in government to
Kwa mujibu wa video ambayo inasambaa sana katika mitandaoni ya kijamii, kama nilivyokuchezeshea, viongozi ambao wanaunga mkono serikali tawala wanamsuta Rigathi Gachagua, akiwemo spika wa zamani wa bunge la Embu Bwana Kariuki Mate, akiongea katika kanisa moja eneo bunge la Mbeere, kaunti ya Embu, akiwa ameandamana na naibu rais Kithure Kindiki, amemuonya Rigathi Gachagua dhidi ya kutembelea eneo hilo. Kufuatia matamshi ya Kariuki Mate ambayo kwa hakika iko kwenye umaarifa wa umma, anakusudia maovu dhidi ya Rigathi Gachagua iwapo atatembelea eneo bunge la Mbeere. Swali ni je, kwa wakati huu idara ya polisi na upelelezi itatekeleza jukumu lao la kutaka kujua nini hasa Kariuki anakusudia kufanya, ama bado watangoja lifanyike ndiposa walichunguze? Na kufuatia tumbo joto za kisiasa zilizoko nchini Kenya, iko uwezekano wa kumzuia naibu wa rais wa zamani kumjibu spika wa zamani? Kumbuka kubonyeza subscribe button kwa taarifa za aina hii na zingine.